La Lesine Chongela mwenye miaka 25, mkazi wa kijiji cha Bugogo, kata ya Bukoli, wilayani Geita, anadaiwa kuuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mwanaume anayedaiwa kuwa ni mume wake. Tupate taarifa zaidi na Edgar Rwenduru kutoka pale Geita.
Tukio hilo lilitokea siku ya Jumapili, Aprili 13 mwaka 2025 majira ya saa 7 mchana, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo wamebainisha kuwa walimkuta marehemu akiwa amelala ukutani huku mume wake akiwa amejichoma kisu tumboni.
Tukachana lile dirisha, tulivyochungulia ndio tuliwaona marehemu amelala akiwa kama ukutani wakati unaingia, lakini mume wake akiwa mwanzo. Na baada ya kuwa tumeingia, tulianza kumwangalia yule mama, tayari hata jicho lake lilikuwa limeshaanza kuwa jeupe. Lakini baada ya kumwangalia yule mwanaume tulimwona na kisu tumboni, ila akipumua pale tumboni, manake anapopumua kisu kile kinacheza.
Kwenda kufika kwenye tukio lile, walikuta yule mama, walibomoa mlango wakakuta yule mama amekufa kwa kuchomwa kisu. Lakini pia alikuwa na mume. Huyo mume pia mimi hajaripoti katika kitongoji kile, nilikuwa najua yule mama yuko peke yake. Na yule bwana wakakuta amejichoma kisu. Basi hatua zilizochukuliwa ni kuwachukua, mwingine akawekwa mochwari Nyarugusu, mwingine akawa anatibiwa pale Nyarugusu.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Bugogo B George Elias Kubanda ameeleza kuwa mama mzazi wa marehemu naye alipoteza maisha kutokana na mshtuko baada ya kupata taarifa za kifo cha mwanaye.
Baada ya tukio hilo, mama yake alikuwa na presha, alishikwa mshtuko mkubwa na yeye akaanguka pia na kufariki. Mama wa marehemu wa yule mama aliyefariki, baada ya kupata taarifa ya mtoto wake kuwa amechomwa kisu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Bukoli Faraji Rajab Sef amesema baada ya kufuatilia kwa kina sababu za tukio hilo, inasadikika kuwa chanzo ni wivu wa kimapenzi na mgogoro wa muda mrefu kati ya wanandoa hao.
Lakini nilipouliza zaidi sababu ni nini, nikaambiwa kuna wivu wa kimapenzi, lakini pia kuna sintofahamu ya muda mrefu kwenye ndoa yao. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea zaidi kwa sababu hatujui kiundani, tukawaachia polisi waendelee na upelelezi, lakini pia madaktari walikuwa wamekwisha anza na wao uchunguzi nini kimesababisha, mpaka juzi tulipopata taarifa kuwa amefariki rasmi.
Hivi karibuni kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Sakapusa Fyajongo akiwa katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro alibainisha kuwa changamoto kubwa wanayokumbana nayo kwa sasa kama jeshi la polisi ni mauaji yanayosababishwa na wivu wa kimapenzi.
Tumepambana na majambazi, sasa tunakuja kupambana ndani ya nyumba mtu mmoja mmoja. Ndio maana niko hapa. Nyie mliopo, pelekeni taarifa. Sasa hivi nitakuwa mkali sana kwa wale wanaume wanaowafanyia ukatili wake zao.
Mwanaume aliyehusika katika tukio hilo alikimbizwa kituo cha afya Nyarugusu kwa ajili ya matibabu huku akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Rwenduru wa EATV.
Shukran sana Edgar Rwenduru kwa taarifa hiyo, na bila shaka sasa.